SK Vlog Africa, asante kwa kufuatilia taarifa zetu.
Mimi nimefanya kazi kwenye hii poli sasa hivi na mwaka wa 20 sasa hivi. Sijawahi kulipwa hata 100, na nimefanya kazi za hatari na madini yanatokaga na watu wana rasilimali za ajabu. Na sijawahi kupata hata senti 10. Na sijawahi kulipwaga. Alafu isitoshe kwenye hii mchakato wa kusema eti tuandikiane asilimia, mimi naona hili jambo sio la msingi. Mimi naomba kila mtu apewe hela yake, kama maana mimi na familia nitaishi vipi? Je, mama isipotoka miaka 6?
Mheshimiwa, tuna matatizo, tuna shida, tunalala njaa, na si ajabu hata kuna mmoja mwenzetu amefariki, inawezekana tatizo ni hili, anaitwa Bwana Mwamnyange. Picha nafikiri na maelezo hapo pale mlangoni watangaza msiba huo. Alidondoka akapoteza fahamu, lakini inavyoonekana ni stress, kwa sababu unapokuwa na familia wanakudai kodi ya nyumba, watoto wanahitaji kwenda shule, matatizo ni mengi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ningetaja na wengine ambao wamepata matatizo mbalimbali, lakini nafikiri nafasi na muda havitoshi.
Maana tumekuwa kwa muda kama ng'ombe ambao wanasikia harufu ya majani mabichi wanafata, pengine wanavunja hata sariko wanapita kwenda kula, lakini leo tumesikia. Hivi kweli sisi na wale kina mama ambao wanapandisha ndizi huko na wengine wanatembea kuja tu kuemea, nitumie Kiswahili cha kuemea, maana ni uhakika na mbele ya Mungu anajua kwamba tunakuja kuemea. Hivi wale tunawekwa kwenye fungu lipi?
Vyakula wanavyokula migodini, na napeleka mahindi, tunapeleka maharage, tunapeleka mafuta. Saa nyingine tukiweza tunawabadilishia chakula. Je, mshahara utatosha? Nataka tu uelewe, maana ndio uwazi ulioko, na inawezekana ukakutana na hivi vitu kwa wamiliki wa migodi. Maana tunapandisha magunia mahindi wanakula. Watu wako hawezi kugua, usiwatibu, wako kempu, atakufia bila kumtibu. Labda kama wewe ni mnyama sana.
Ukisema kwamba ni lazima watu wote walipo mshahara, kampuni zetu hazitaweza. Kampuni zetu hazitaweza, lakini ni kwamba usimamie zile mikataba watakayoingia wachimbaji na matajiri, uzifuatilie zile asilimia zao. Lakini ukisema kwamba tulipe mshahara, itakuwa ni sawa na mtu unaua hizi kampuni ndogo ndogo zote. Kana kwamba hawataweza. Matajiri zetu tunawajua, saa nyingine wanakosa zana, zinafanya zana, wanunua miwa 30,000, wananunua zana za laki, ndio tunakuja tunafanya.
Jitihada mbalimbali zimefanyika ili kutatua hilo tatizo, na tatizo hilo hasa limejikita kwamba mara nyingi tunapoliulizia hili swala la mshahara ni kwamba wakurugenzi wetu ambao wanaiongoza TML wanasema kwamba hawana pesa kwa sasa hivi, na sababu ya kutokuwa na pesa ni kwamba madini hayajaruhusiwa kuuzwa.
Huwezi kulipa fedha na kama una madeni ya nyuma, kama huwezi kuwalipa wafanyakazi wako mishahara kwa mujibu wa sheria, funga mgodi wako. Na kama wanakudai ile mitambo serikali tutauza tulipe wafanyakazi wako. Nilipokuwa kwenye mkutano Mererani hapa, sikumbuki tarehe ngapi, nilitoa siku 14 kwa wamiliki wa migodi wote kuingia mikataba na wafanyakazi wenu.
Asante kwa kufuatilia taarifa zetu.